Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Cousin hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Hapo naona mnafurahia sana hiyo ya kufukuza Kasongo. Muko tayari? Hapa ni kwa Kalonzo Musyoka. Hapa ndio mwenye kusoma. Kalonzo akisema iko mwingine? Akisema ni one term, akisema ni Wiper, mnafuata vile Kalonzo anasema kabisa? Siamini, siamini, hapana. Mjumbe ile mlichagua ako wapi? Ako wapi? Mbona mnachagua mtu afuate Kalonzo? Si huyo ni mtu ya Kasongo? Mimi najua ni mtu ya kusikiza ground. Saa hii nimefika Kitui South nikasikiza ground, nikasikia alikuwa anataka kusambaratisha safari ya Kalonzo, akapanga mahindi. Watu ya hapa akakataa.
Guys, welcome back to our daily updates. Usisahau kusubscribe EBK channel, channel ya Mwananchi, ili uweze kupata taarifa pindi tunapochapisha. Leo hii msafara wa upinzani umeelekea pande za Ikutha ikiongozwa na the Wiper Party leader Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na the DCP ring leader and the former deputy president of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Leo wamekuwa wakipiga siasa zao pande za Ikutha, na unapotizama it's like the meeting imekuwa well organized kwa sababu attendance ya watu wamejitokeza. So tunaona kwamba wave ya pale iko sawa katika chama cha upinzani pale Ikutha. I had only one thing to speak about here. Unaposikia Rigathi wakati alipokuwa akizungumza, it's like kuna some of them hapo ndani ya party ambapo wana leak story kama secret yao, so it means kikulacho kinguoni mwako. So iendapo chama cha upinzani haitaweka security nzuri, it means some of them ni wapelelezi wa chama cha UDA. Ili safari hii iendelee, safari hii iweze kuimarika vizuri chini, na wahakikishe kwamba security iko tight na kuendelea kufanya uchunguzi ili secret yao isiweze kuleak kutoka nje. Usisahau kusubscribe EBK channel ili taarifa hizi uweze kupata pindi tunapochapisha. Sikiza kisha baadaye tutaendelea.
Nasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Kasongo wewe. Wewe Ruto. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Aende asiende? King'ei aende asiende? Mimi naomba tu msaidie my cousin Kalonzo Musyoka. Mumuondolee wasaliti. Awache kupata matatizo. Huyu mzee amejaribu mara mingi, lakini safari yake inakwamishwa na wasaliti ya hapa nyumbani. Huyu Kalonzo naona mambo yake saa hii si mbaya. Mkirekebisha hiyo maneno kidogo, muondoe hii wasaliti, atatoboa. Mutafanya hivyo? Rachel Nyamai aende asiende? Sasa hapa mumekosa kiongozi ya kusaidia Kalonzo. Hamwezi kutafuta mjumbe mwingine? Eh? Mtatafuta? Mtatafuta?
Umesikia jinsi DCP party ring leader the former deputy president Rigathi Gachagua alivyosema kwamba basi safari ya Kalonzo kuwania kiti cha urais ni kama pale kuna wasaliti ambapo wako pamoja na Kalonzo, wanatembea pamoja na Kalonzo, wako pamoja kimwili, lakini in spirit they were not together. So guys, ni lazima mchujo ifanywe ili hawa wasaliti waweze kuondolewa ili safari ya Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais iwe salama, kwa sababu basi wasipofanya hivyo, it's like kuna wasaliti ambapo wanatembea pamoja na utapata kwamba at the last time watakuja kumhang na kumwacha Meaning walikuwa wanamwestia time, na you never know because politics it's technique. So guys, Stephen Kalonzo Musyoka ako na kazi, kwa sababu ikiwa basi watu wa pale nyumbani ndio wanamsaliti, kama watu wa pale nyumbani ndio wanamwestia time, so it means ako na kazi ngumu ya kufanya, na ikiwezekana basi mchujo ifanywe ili Stephen Kalonzo Musyoka akuwe salama katika kiti cha upambaniaji. Usisahau kusubscribe EBK channel, chaneli ya Mwananchi, ili taarifa hizi uweze kupata pindi tunapochapisha. Subscribe EBK channel, chaneli ya Mwananchi.
Hapo. Nyinyi nimetembea hii Kitui. Nyinyi na watu ya East ndio mnaangusha Kalonzo.